Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Naomba niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Safarini niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Ninaomba niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Yes, let this be your prayer too. This is Mr. Preacher A P DOO. Bwana, naomba, ninaomba kutawaliwa na wewe. Kuumbiwa moyo mpya ni kumaanisha kwamba hii moyo inaenda kuaccept whatever is going to come in the mouth of God, whatever God is going to tell you. So when he says, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, moyo uliobundika, moyo ulio safi. Hii moyo ambao uko safi unatumika every time, every hour. Ni moyo usiokuwa na hofu, ni moyo usiokuwa na uoga, ni moyo jasiri, ni moyo unaotunza maagano. Glory be to God. So today we are going to talk about that, and I hope that it's going to be so very encouraging to you, and God is going to lift you up with His word, so therefore you can keep walk with Him in every hour, every minute, and every second. Okay? So the word say, Mungu ndiye anivikae nguvu. So usipokuwa na nguvu, the first thing in the book of Psalms, usipokuwa na nguvu hauwezi ukaendelea. This is prophecy. Na hii prophecy tunapata ikitabiriwa na yule aliyekuwa anatabiri, alikuwa anaitwa Daudi. Na alikuwa anatabiri mambo ambayo yanakuja kutokea kwake Masihi. Na basi hata kwake pia alikuwa anatumaini ya kwamba itakuwa hivyo, ya kwamba Mungu ndiye anayenitia nguvu. Unajua kuna wakati unafika tu na feel umechoka. Kuna wakati unafika tu na feel mambo hayaendi kulingana na jinsi ambavyo inavyotakikana, kulingana na jinsi ambavyo wazo lako lilikuwa, pengine unakusudia vitu viweze kuwa, kwa sababu hauna understanding. Lakini mtu aliye na understanding ni mtu asiyechoka. Glory be to God. Mtu aliye na understanding ni mtu anayepata nguvu mara kwa mara. Achoki, anaendelea kufanya shughuli, anaendelea kutunza, anaendelea kutake care majukumu yake. Glory, glory be to God. So ni mtu asiyechoka. Ndio maana tunapata Masihi ambao alitabiriwa hii mambo. Ukiangalia mambo ambayo Masihi au Yesu Kristo aliyopitia ni mambo magumu sana. Wewe unacheza kwamba unatoka unafundisha watu, unahubiri, na watu wengine wako hapa na kupiga vita. Umejua mara nyingi kama hauna nguvu hautaendelea. Unafundisha watu, unahubiri, na kuna watu wengine wanapanga kukuua. Anapita katikati yao na anaondoka anaenda. Anapoenda si kwamba anaenda kukaa chini kulala kujiuliza maswali mbona hii na hii imetendeka. Hapana, anaenda na anapoenda anaendelea mbele kufanya kazi upande ule mwingine. Kwa sababu gani hiyo inafanyika? Kwa sababu Mungu amemtia nguvu. Mpendwa wangu, na kuombea tu Yesu Kristo yule aliyeshinda, aliyetiwa nguvu, pia wewe akutie nguvu, kwa sababu alituambia tuache bure, na kama yeye alipiganiwa, hata sisi tunaweza tukapiganiwa, kwa sababu tumeitwa watoto wake. Hallelujah. So let us continue with this. So it says there ya kwamba Mungu ndiye anayenitia anivikae nguvu. Kwa hivyo tunapata nguvu kila mara ya kuendelea mbele kufanya the work of God, ya kuendelea mbele kufanya shughuli zetu, ya kuendelea mbele kufanya pia sisi vitu ambazo tunazotaka kufanya. Amen. So usirudi nyuma. Najua kwamba sometimes shetani anaweza kupinga, anaweza kupiga vita, anaweza kujaribu kuzuia, lakini usirudi nyuma. Wacha Mungu akutie nguvu. Wacha Mungu awe ngao yako. Wacha Mungu awe msingi. Wacha Mungu awe wa kuleta fanaka, faraja na baraka katika maisha lako na kutia nguvu uweze kuinuka na kufanya vitu ambazo haungeweza kufanya ukiwa uko peke yako.
Glory be to God. So akikuvika nguvu, Mungu ndiye anayenivika nguvu. I hope and I believe that utakuwa imara na utakuwa salama salmin ya kuendelea na kuendelea na kile ambacho unachokifanya. Let us continue. Hey, na kufanya njia yangu kuwa kamilifu. Na kufanya njia yangu kuwa kamilifu. Kwa hivyo anafanya njia yangu inakamilika. Ananitia nguvu niweze kumtumikia, niweze kumsikiliza, nifanye kazi yake pasina kuchoka na njia yangu wakati ambapo, because what say, tengenezeni njia ili Bwana anapokuja apitie. Njia yangu inakuwa njia kamilifu. Kwa hivyo Kristo anapokuja kuingia ndani, anapokuja anapata kwamba nimejitayarisha. Hakuna kitu ambacho kisuizi, hakuna kikwazo. Unajua kuna watu wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu hawana hela. Kuna watu ambao wanatumikia Mungu kwa sababu ya situation, kwa sababu hawana pesa. Na je, already wale ambao wako nao? Nasema mimi Mungu ukinipatia milioni 100, ukinipatia milioni 10, basi milioni 3 nitaweza kukutumikia, nitakutangaza. Na ule already mwenye ako nao na afanye hiyo kazi. Anaendelea na shughuli zake. So tuache kudanganya Mungu, tutembee katika ukweli. Wewe kama umeamua kuserve God, you serve God katika roho na kweli. Pasina kukuwa na sijui nipatie ndio nifanye. Wacha zitakupata barabarani, zitakupata njiani. Don't worry how people are, they are going to talk about you. Ule anatumikia Mungu na hana hela, hana pesa, hana nini. Don't worry about that. Let us check in the book of, wacha tu check tu kidogo katika kitabu cha First Peter chapter 5 verse 10. What say? Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo. So tukisha kuteswa kwa muda kidogo, kwa hiyo kumaanisha kwamba mateso itakuwa na hii mateso huwezi ukaiepuka, lakini kwa muda kidogo tukishateswa, word says, tukishateswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atatutengeneza tuwe watu ambao wako imara. Atatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Atatengeneza, atatuthibitisha kwamba tulikuwa wake. So if you are serving God, serve God with all of your heart, with all of your mind. Wacha kusije kukiwa na kitu ya kukutenganisha kwamba sisi kutumikia Mungu, sina mavazi, sina pesa, sina mali, sina ina i. Serve God. Kwa sababu pengine unateswa na kisha kutesa anataka kujaribu, basi akiona kwamba we ni mtu ambao sio mtu wa kuyumbayumba, akuje akuweke in your position. Manake Mungu ndio akuaminie, lazima akujaribu. Jaribu alikokuwa yako peke yake. Napata Yesu Kristo akipitia kina nabii wa kale, akina Job alikuwa anapitia, kina Moses walikuwa wanaipitia. So ni vitu ambazo ziko na tusipojua kupambana nazo na kupigana nazo zinaweza kutumeza. Ndio maana ninapoanza pale nimesema niumbie moyo safi wa kuagree na chochote unachofanya. Una watu wenye wa agree na chochote ambacho Mungu anachosema, kwa sababu pengine bado hawajafaulu, pengine bado hawajapata E na E, na hicho ndicho kile ambacho walichokuwa nakihitaji. Don't be like those people. Kwa sababu amesema tukisha kuteswa kwa muda kidogo. So mateso iko, tutateswa kwa muda kidogo, lakini baada ya kuteswa kwa muda kidogo, baada ya dhiki faraja uja, baada ya huzuni furaha uja. So wewe kubali, accept. Glory be to God. Mungu ni mwema na tena pia ni mwaminifu. If you can serve God the way you are without fear, na usimame imara. Mungu atakupigania, atafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Atafanya njia mahali ambapo hakuna njia. We unapofanya njia ya kumkaribisha, naye atafanya njia kwa sababu ya vitu ya kidunia ili akukaribishe, uweze kula, uweze kunywa, upate amani, faraja na utukufu na utulivu uweze kukua nyumbani mwako, kwa sababu ni mwaminifu. God bless you. This is Mr. Preacher A P DOO. Please watch this video and understand. Listen, try to understand, because we are bringing these messages to help you. After that, like, share for just only 10 people, ili pia hao waweze kujua the truth. Basi itakuwa umefanya kazi la muhimu sana. Mungu akubariki na akutende mema, na najua tutakutana katika kanda ya pili. Shalom.